Thank you. Hey. Satan, hiyo neno unalisikia saa hii,
The word that you are hearing today,
ukisikia tu dakika hiyo
it's taken that moment,
unabaki na nini?
And you remain with nothing.
Hakuna kitu nikwambie kama hujui, hakuna kitu unatoka naye hapa, yote ime.
The word is taken away just like that.
Nani alikuwako hapa mbeleni? Kabla neno lije, nani alikuwaga?
So what was in your heart before the word was taken, or before the word came?
Wewe ndio ulikubali kulala na hasira,
It is you who agreed to sleep with that anger.
na unasikia uko na jambo unalisikia vizuri.
And you know very well that that anger was within you.
Hata ukiangalia mtu akasirika, hata atakagi kuambiwa ni mtu. Kama ni kulia, wewe ulie. Ati mwingine anasema nikilia ninapona. Kulia, kwani unafikiri kulia ni kutapika? Shetani hatapikwi. That is a spirit. Na ni lazima ujue vizuri, lazima mimi nami nijue vizuri.
I have to understand this word very well.
Yaani alikuwako neno likija,
The devil was in my heart when the word came.
hata unajua kutoka nyumbani umepigana na hewa nyingi,
And even as I was coming, I knew I carried him in my heart.
si atakuja. Watu naambiwa shetani atakuja, unafikiri yeye ako na nyumba yake, nyumba yake ni hiyo moyo wako.
The devil has made our hearts his home.
Siku moja mimi nilikuwa huko kwetu, watu wanatembea, na wakitembea mambo ni mengi. Mtu anachukua, unatuletea kikombe ya chai, unaweka kikombe nne tano. Katika heka heka za kuja, sijui nini na kukwaruza vikombe na chai siko chini. Wewe ambao ulikuwa unangojea chai, chai tu peke yake, wacha hiyo mambo mengine, hiyo ni chai. Vikombe zako zikianguka, mwenye nyumba ako na sauti yake. Wewe ulikuwa unangojea chai, uko na sauti ya. Kwa hivyo ni nani yako ndani ya moyo? Watu hawajajua wakati ulianguka mtihani, huyo ibilisi akajijenga. Baada ya kujijenga, ako na authority huko. Hata ile nini unapokea hii neno la kusemeana, hapana. Vikombe zangu zilivunjika, mikate yote chini. Gaifafa si gaifafa. Yaani unasikia hilo zetu. Hata wewe utakagi, unatakaga tu kama huko wewe ni huko na Bwana, Bwana tu aongee, kuongea tu kidogo, nyoka yako inaanza kusema mama, huyu tutamaliza huyu, ngoja ni mjibu. Unamjibu na ile neno ka. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ndio unakuta neno likija linakuta nani? Yule chairman wa huko.
When the word comes, it finds that the devil was there before for that word.
Wewe uangalie wakati unakaranga chakula zako, unakaranga vizuri.
When you are cooking, you know very well you cook properly.
Mtu mwingine wakati umeweka kakuota akipitia pale aanze kuangalia chumvi,
And if someone starts tasting the food when you are cooking,
nani huchomoka? Ni Yesu. Ni kwako wewe, unaona ni nani anachomoka? Wewe kwanza akiwa mgeni ukute akikula kamoja.
Na hii nyama yote itakuliwa na itawekwa kwa tu. Yaani unaangalia, nataka nikuonyeshe wewe unapigana shetani ashindwe. Kanyaga yeye, piga tene, teke, funga yeye. Nani anakupea kibarua? Lakini unapewa, unafanya kazi. Unafanya kazi ya ibilisi. Ni kazi yako ni kufunga. Unafunga nini? Yeye uko ndio yeye. Yeah.
The devil dwells in our hearts.
Lakini kila mtu, nani hapa hajui kujiombea mazuri? Baba, mwaka huu Nataka mwaka huu ni wa baraka. Umeona, huu ni mwaka wa jua. Hata ukiangalia tumaini yako tumejiku shida wewe ni wa Mungu, wewe kweli. Tumaini tunaomboleza, tunakaa hapo kama tu hata hatukurefuka. Mahindi ilikataa kurefu, hata ilikataa watoto. Na wewe ulitangazwa na wazee, huu ni mwaka. Uliambiwa ni mwaka wa nini?
Wa baraka.
Wewe unaonaje? Hiyo ndio jiwa. Jiwa imewaka. Hata wewe mwenyewe umepiga, ulipanda maharagwe na hakuna kitu umepata. Na ulidanganywa ni mwaka. Wewe hukujua yule anazuia wewe ubarikiwe ni huyo huyo ambaye ako ndani yako. Yes.
The devil in my heart is the one who prevents me from being blessed.
Ukiangalia in the book of Amos, nataka usome Amos chapter 4 verse 3. Yeah. Na wewe uliambiwa huyo alikudanganya, hata yeye mwenyewe mahindi yake inaopole. Mungu ametuchapa. Hajapata mahindi yako. Hata tumaini, hata una tumaini saa hii. Ulikuwa unaangalia shamba ukasema, mwaka huu utakuwa vizuri. Tumeambiwa ni waganga. Wale walikuambia hivyo. Hawakukuambia mahali shida ziko. Sasa jua mahali shida ziko, uweze kwenda safari vizuri. Yes, 4:3.
Amos chapter 4 verse 3.
Yes.
And you shall go out through the breaches made in the city's wall, every woman straight before her, and you shall be cast forth into Harmon, an unknown place of exile, says the Lord. Come to Bethel, where the golden calf is, and transgress, and transgress. At Gilgal, another idol worship center, multiply transgression, and bring your sacrifices every morning and your tithes every 3 days, and offer by burning a sacrifice of thanksgiving of that which is leavened, and proclaim and publish free will offerings. For this you like to do, O children of Israel, says the Lord God. I also gave you cleanness of teeth in all your cities, and want of bread in all your places, yet you did not return to me, says the Lord. And I also withheld the rain from you when there were yet 3 months to the harvest. I caused it to rain upon one city, and caused it not to rain upon another city. One piece of ground was rained upon, and the piece upon which it did not rain withered.
Amen.
Amen.
Sijui kwako. Yeah, hiyo nafikiri hiyo maandiko ungetaka kusoma sababu unaona shetani. Amen.
Amen.
Wewe umeona shetani wapi? Yeye Mungu ndiye amefanya hivyo, unaona.
It is God who withholds the rain.
Mahali nilikuwa juzi, mtu mmoja alisimama akasema, watu wa Mungu tuombee hii shetani ya jiwa limewaka sana, angalia mimea. Ati ni shetani. Wewe umeona ni nani amewithhold rain?
It is God who withholds the rain.
Lakini mimi sitaki kuona makosa yangu. Mimi nataka kuona makosa ya hao watu wengi. Ati shetani amevuka mbingu. Shetani ni nani shetani? Ati amevuka. Sasa hiyo tumimea yako uto tusee tunakaa chini au unatuona tumepanda si twako. Unaona tumimea twako kana kauka pale, hata majani hakana mingi, kaliwezwa ni jua. Asina shetani ashindwe. Unaona shetani nani amevuka mbingu? Ni Mungu. Ni Mungu anafanya hiyo shamba ingine mumepakana.
Shamba yake iko na kila kitu. Kwanza unaona green unasema goma. Kwa wengine wanaipaka maji usiku, wanaipaka maji usiku wakiwa wapi? Hata pengine area yetu haina maji, hata maji pengine imekatwa nisitakazo sababu ilipi. Watu wako ile mambo iko dunia hii, mambo ni mingi, lakini yule amekataza mvua isinyeshe, anaitwa Mungu. Nanyi kule mnapambana, mko na pasta wenu wa shaitani, tunakataa mapepo ile inazuia. We have been given authority to cast. Nani huyo? Mtu wa hasira ana authority gani? Mtu wa chuki ana authority gani? Mtu wa wivu ana authority gani? Mtu wa maseke by who? Watu wanasoma neno lakini wanaumia, wale wengine wakiumia. Ndio ukiona tunazungukwa ni mashahidi wengi kila mahali, sababu ukiangalia kila kitu, si mtu anapigiaga kelele mtu. Ukiangalia mtu akipiga kelele anapigiaga mtu, hata kama ni ng'ombe iende ikule hiyo tumaini baya ikiingia huko ng'ombe ĩno nĩ ũkũnyona gũgĩkĩra rũthanju ya mbembe iria Ngai ahete. Bwana asifiwe. Wewe angalie na ile tumaini ambaye hata wewe mwenyewe huna tumaini, unaona kakikufa ukikaangalia, na wewe ni wa Kristo. Kwa mdomo wewe ni wa Kristo, lakini kwa roho wewe si wa Kristo. Kwa sababu kama ungekuwa wa Kristo ya kila kitu ya Satan hangepata mahali. Ukiangalia si nikiongea, Biblia inasemaje? Ya? Ile kitu kinatutia unajisi ni yale mambo inatoka ndani ya humo. Ehe. Shida inatoka kwa shamba. Uko na macho inaangalia shamba. Uko na macho inaangalia ng'ombe yako na mbuzi yako na nguruwe zako. Kakuguruwe kakikosa chakula kanaenda. Si uko na kaguruwe kanataka kanini? Kanatafuta chakula sababu hakaongei. Ndio unaona watu wengi wakilisha nguruwe wanataka kulisha hata ikukoroga ndio iwe itwe nyawira, sababu kanajua kufanya kazi. Kama mtakuja kama utalisha nguruwe ukikosa kukakorogea kanaitagwo nyawira. Sasa nyawira anataka huko akibomoa, hata hiyo boma umemjengea atapita naye aende akarudie chakula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Satan, as long as wewe husemeani, hakuna mahali ataondoka.
The devil will always have a foothold in your heart.
Ako pale na hatoki. Unaomba siku mbili unamaliza, hiyo ni tone inaingia baharini, kwa sababu Yesu alikuja ndio tujue dhambi zetu.
Jesus came so that we may know our sins.
Ndio mtu akinikosea,
So that when someone wrongs me,
yeah, ninasikia uko ndani kutachamuka, ninajua ni ndani yangu, si yule ule, mimi sina shida naye.
I can understand that it is within me that the anger is coming from.
Ikiwa wewe ndio umeghadhabika, ati unangoja Yesu. Yesu nakungoja, nakwambia utakuwa maskini plus maskini, sababu wewe ndio ulimpatia Ibilisi, ukasikia hiyo ndani yako umeshamuka. Kushamuka wewe kila siku unaniongelesha vibaya, unaliwa, unalia. Mtu ulia kwa hasira au kwa furaha?
See.
Kwa hasira. Na wewe huoni shida yako, unaona yule alikuongelesha. Hakuna siku nani ulimpatia roho yako akuongeleshe vizuri? Hata wewe angalia, Yesu alikuja ndio mimi, kwa sababu nimezingirwa na mashahidi wengi.
Nijue kujinasua.
Jesus came so that I may know that because I have many witnesses against me, I may know how to rescue myself.
Sababu kama hujui hivyo, hebu angalia Matthew 18, sababu tutakuwa tukisoma sana na Matthew chapter 18. Sijui tuanze 15 tuteremuke tuteremuke mpaka tukute yule 21 yule ako.
Matthew 18, verse 15. If your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he listens to you, you have gained your brother. But if he does not listen, take one or two others along with you, that every charge may be established by the evidence of two or three witnesses. If he refuses to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen even to the church, let him be to you as a Gentile and a tax collector. Truly I say to you, whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Again I say to you, if two of you agree on earth about anything they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three are gathered in my name, there am I among them. Then Peter came and said to him, "Lord, how often will my brother sin against me, and I forgive him? As many as seven times." Jesus said to him, "I do not say to you seven times, but 77 times. Therefore, the kingdom of heaven may be compared to a king who wished to settle accounts with his servants. When he began to settle, one was brought to him who owed him 10,000 talents. And since he could not pay, his master ordered him to be sold, with his wife and children and all that he had, and payment to be made. So the servant fell on his knees, imploring him, 'Have patience with me, and I will pay you everything.' And out of pity for him, the master of that servant released him and forgave him the debt. But when that same servant went out, he found one of his fellow servants who owed him 100 denarii and seized him. He began to choke him, saying, 'Pay what you owe.' So his fellow servant fell down and pleaded with him, 'Have patience with me, and I will pay you.' He refused and went and put him in prison until he should pay the debt."
Amen.
Amen.
Imeandikwa kwa Biblia yangu
It is written in our Bibles.
na iliandikwa kwa sababu ilijulikana mimi ni mwanadamu.
It was written because it was known that we are human beings.
Ukiangalia mimi wakati nilimwendea Yesu,
And when we came to Jesus,
nilimwendea nikamwambia, akanistaki kwanza, sababu hapa nataka muangalie vizuri.
Jesus judged us first.
23 kwa, aha. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipe ile deni. Amen.
Amen.
Hebu angalia ndio ujue. Wewe ukiangalia watu unaona watu wako na changamoto zao,
People have challenges, their own challenges.
na ukitaka kujua kila mtu ako na shida zake.
And everybody has their own problems.
Ukiangalia huyu alishtakiwa ati ako na 10,000,
This servant had been accused of having a debt of 10,000 talents.
na yeye alikuwa ameshindwa ni kuli.
And he was unable to pay that debt.
Wakati alishindwa ni kulipa, akaambiwe mwenye deni akamwambia, wewe utalipa wewe, mimi ni mzee, bibi yangu, watoto wangu na mali zangu.
And when he was unable to pay that debt, he was supposed to be sold together with all his properties and children and wife.
Hebu angalia vizuri, wewe uko na kwako.
And today we have our own homes.
Wewe angalie kwako, kama hutaweza
If I will not be able
kulipa ile deni,
to pay the debt that Christ has paid for us.
Haya, wewe unakuta uangalie boma, usiende boma za wengine, enda kwako. Amen.
Amen.
Sababu ukienda kwa wenyewe utaumia. Mimi nikikosa kulipa hiyo deni, nimeuzwa mimi mzee, bibi yangu, watoto wangu na mali.
If we are unable to pay that debt, then together with all our properties, we will be sold.
Amen.
Amen.
Haya, Yesu akaja.
And then Jesus came.
Wakati alikuja, ndio hapa tulikuwa tupate msaada, msamaha wa dhambi.
And he came to give us forgiveness of the sin that we had been accused of before God.
Huyu akalilia, wewe mimi nikalilia Yesu.
And we cried to Jesus about this debt.
Wewe unakutanga, wewe ukiangalia watu unaona kila wakati watu wako hosi na ni wengi. Siku hizi kwanza ni we. Hey, hata wewe unajua wale wamegonjeka ni we, na kila siku wanaendelea. Amen.
Amen.
Mtu anagonjeka kwa nini? Anagonjeka kwa jambo rahisi. Huyu mtumwa alisamehewa, bosi akasema, akamlilia huyu mtumwa, akamwambia haisuru. Amen.
Amen.
Naye mtumwa akaenda akakuta mtu mwingine alikuwa na deni lake 100, sijui $100 au 100 shillings, akamshika.
And the servant put the person who owed him in prison.
Amen. Akamshika, hakutaka yeye, alisema asamehewe yo, alimwambia asamehewe.
Yet he had been forgiven.
Boss akakaa pale, si amesamehe. Mimi nami nikafanya, nikawa na mtu ambaye ako na deni langu la 100 bob. We, huyu jamaa ambaye amesamehewa ile nyingi akashika ile jamaa. Na yule jamaa akajaribu kulia, kulia, imagine mtu anakulilia, ui, nisamehe, nisamehe. Akasema hapana.
And today I don't want to forgive those who owe me.
Akasema hapana, akasema atupwe jela. Si itafanyika hivyo kwa sababu kuna deni. Yule boss akafikishiwa ujumbe, akaambiwa yule mtu ulisamehea talanta 10,000 ameshika mtumwa mwingine akamsukuma jela, akareverse. Angalia vizuri, mtu hajuangi, akareverse ile decision ya kumsamehe. Kama hujajua, jua mapema. Akareverse the decision. Si wewe umefanya ule mtumwa mwingine afungwe, wewe the same. Akarudishiwa ile deni, akapelekwa jela. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Unaona tunaishi maisha ambayo haieleweki.
We live a life that we do not understand properly.
Unasamehea mtu dakika hiyo ingine na unastahili umsamehe 400 na ngapi?
190.
Kuna mtu ukisamehea mtu 490 kweli unaweza kupeleka mtu kwa jela? Hakuna, kwa sababu ni nini hiyo amefanya ambayo inaruhusu? Na hii ni horrible, ndio ilifanya yule jamaa, na decision was made, ikaambiwa aje mahali tu ulikuwa umefika, nataka uone. Yes.
When his fellow servants saw what had taken place, they were greatly distressed, and they went and reported to their master all that had taken place. Then his master summoned him and said to him, "You wicked servant, I forgave you all that debt because you pleaded with me. And should you not have had mercy on your fellow servant, as I had mercy on you?"
And in anger, his master delivered him to the jailers until he should pay all his debt. So also my heavenly Father will do to every one of you if you do not forgive your brother from your heart.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Hakuna, ngoja nikwambie, wakati utaishi, sababu utaishi miaka ile Mungu atakupea. Hakuna, lazima uangalie uone ndugu yangu ni mzuri kuliko mimi.
As long as I'm alive, I should see the other person being better than myself.
Lakini nikiwa sikuoni wewe ukiwa mzuri, mimi hata ile deni inakuwa hapa. Ndio unakuta, angalia, si tunafanya kazi, tumefanya kila kitu, unajikuta ile kazi mzuri ulikuwa unafanya inaharibiwa wazi na inai. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Yesu alikuja ndio mimi niwe na msamaha ndani ya moyo wangu,
Jesus came so that I may learn to forgive those who wrong me.
kwa sababu nikikosa nakosa kusameheana 100 bob.
Because whenever I do not forgive the other person, it's only 100 bob that I am accusing him of. Yet I have been forgiven for 10,000 talents.
Naye Yesu akasema, kama husamehi, angalia wewe, walioangalia ni mtu gani? Uangalie ni mtu gani ambaye hujasamehe. Unakosa kusamehea kwa sababu ile dhambi yeye alitenda, ile kuongea aliongea, hiyo jambo ingine na ingine, wewe bado unaishi. Ngoja nikwambie, dakika ya mwisho, eh? Umesikia Biblia nayo imesemaje? Mtu akikosea muonyeshe
Yes.
akikubali ni sawa, akikosa kukubali, enda na mtu mwingine asikie hiyo kesi. Akikosa kusikia, aletwa chashi. Chashi ukisikiza, aletwa nani? Mtu wa mataifa. Yes, pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa sababu ile grudge niko naye mimi sitaki kuashiria, nataka grudge mimi niwe nimeokoka, lakini fulani sitaki kumuona. Ngoja nikwambie, uokovu wako unaisha au haujaisha? Ule umeisha, inamalizikianga hapo, na hakuna mahali ingine ati utaenda ati wapi. Wewe umeshindwa ni neno. Kwa hivyo, kwa sababu ile, angalia yule mtu amekosea, yeah? Msamehe before 12 hours. Usikubali kama unataka kuishi ukiwa mwokovu masaa 10 na mangapi?
12 hours.
Aidha utatoka hapa uende kule. Dhambi ni dhambi, na hiyo dhambi Biblia ikasemaje? Mkirudiana, mkisameheana, mmerudia. Lakini kama sio hivyo, Biblia inanigeuka mimi ninaitwa mtu wa mataifa kwa sababu ya that sin. Kwa hivyo ni gani? Haijalishi ilikuwa wapi. Amen.
Amen.
Nikiangalia nikimalizia Hebrews 12:14 namaliza, sababu naona hata masaa imeenda. Hebrews 12 verse 12. Hebrews 12 verse 12 inasemaje? Sababu
Hebrews 12 verse 12. Therefore, lift your drooping hands and strengthen your weak knees, and make straight paths for your feet, so that what is lame may not be put out of joint, but rather be healed. Strive for peace with everyone, and for the holiness without which no one will see. And strive for peace with everyone, and for the holiness without which no one will see the Lord. See to it that no one fails to obtain the grace of God, that no root of bitterness springs up and causes trouble, and by it many become defiled. That no one is sexually immoral or unholy like Esau, who sold his birthright for a single meal. For you know that afterward, when he desired to inherit the blessing, he was rejected, for he found no chance to repent, though he sought it with tears.
Amen.
Amen.
Ukiangalia, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Najua dunia hii mnaona tunakaa ni dunia hatari, ni dunia hatari. Ninaweza kuwa kiwete, na mimi najua kama ni muombaji. Hebu omba siku moja na ujiombee, ujione uko wapi. Naweza kuwa mimi ni kiwete au wewe ni kiwete. Hii kiwete inastahili iangaliwe vizuri vizuri.
I might be lame. I might be lame, and therefore I must pray to God.
Ndio huyu kiwete. Unajua kiwete si alianguka, ingĩcoka mehia-inĩ ndingĩonjete mũthĩni. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo kiwete ni nani? Nataka uangalie sasa kiwete ni nani? Mimi ndio huyu, nimelala na haji sikuiachilia kwa Mungu, mimi ni kiwete.
If I do not forgive the other person, then by doing that I become lame.
Ukirudi kwa dhambi unaitangwa kiwete,
If I go back to sin, then I become lame.
kwa sababu mimi sitaki kuashiria. Sasa
Because I do not want to forgive others.
sijui, naona watu wangapi hapa pengine wanajua, sijui kama wamejikuta. Haya, mtu anarudi, ulikuwa sawa, ukirudi kwa dhambi unakuwa kiwete, utakuwa kiwete, na wewe hujui na mimi sijui, sababu kiwete anataka Yesu amepatikana na dhambi. Ukipatikana na dhambi, muonyeshe dhambi zake ili aweze kunyooka vizuri. Sababu ukirudi ukilaliwa dhambi kama vile kuku analia mayai, umeisha. Nani anakumaliza? Wewe unajimaliza. 14 ikasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hebu angalia vizuri, tafuta amani kabisa, tafuta. Mimi ndio nitatafuta amani na kila mtu. Hiyo mimi ndio nitatafuta amani na kila mtu. Ha? Na kufanya nini? Watu wote, huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nayo. Wewe unaweza fikiria utamuona Mungu wapi? Utamuona Mungu kwa kutafuta amani na kila mtu. Ha?
You will see the Lord when you strive for peace with everyone.
Haya, usipotafuta hiyo amani, hai, Mungu mkutane wapi?
If I do not strive for peace with everyone, then there is no way I will see the Lord.
Hiyo already mimi nimetupwa kando, kwa sababu Yesu alilete tusikizane, kila mtu asikizane na huyo mwingine, na unaambiwa hata mtu akikosea, msamehe, samehe, samehe. Hakuna kitu ya kuweka. Usikubali ati unalia, na saa ingine unaona watu wanakuwa na nusu baridi. Wewe imagine saa hii ukinyoa na nusu baridi. Haya, wokovu anakuwa na nusu baridi. Unakuta na unajua una nusu baridi, umekula wa. Iko rafiki yangu moja naangalia, nikiangalia nje. Sitaki atoe huo ushuhuda, ndio naangalia Afrika. Niwachane na hiyo. Yeye anajua. Kwa hii church amekutana na yale mazuri, naye saa hii hata kumetemea mate. Twa, nimekusamehe ndugu. Mate ni mzuri, ni akubali.
Kubariki.
Mate ni mzuri, nimekufanya nini? Kwani saa hiyo unaenda kubariki watoto wako? Ukae siku mingi na uwe na usome vizuri, si ndio hiyo? Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mtu anakutumia bana. Tena nimekutemea hivyo. Daudi wangu. Wewe ni wewe unatema mate au ni mimi? Wewe kwani ningekorora? Shetani hatemwi hivyo. Shetani anatemwa kwa sababu ya kusameheana. Ukishasameheana, na hiyo ndio nasema shetani, nimesamehe ndugu na dada kwa sababu alinitendea jambo fulani, nami ndani yangu, na Ibilisi ndani yangu akaamuka hasira. Hey, ulijikuta ni wewe uko na hasira, kwani unakuwaga na kibaba? Unajua watu wengi ni mtu uko na kibaba. Haya, unaamuka unamwambia Mungu kweli, nimesamehe fulani kwa sababu alinifanyia fulani. Nami ndani yangu Mungu kulitoka nini? Hasira, chuki, matekano na mengine mengi. Mungu nisamehe. That is what is released. Hey. Yes. Tunaamkiana. Yes my brother. Tunaamkiana vizuri kwa sababu tumerudia. Na Mungu akasema yule atakosa. Atakosa hiyo jambo. Ule ukatakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa naye. Ukikosa huo utakatifu utapatikana. Samehe 490 times. Yani lazima mimi maisha yangu niishi nikisemea. Yani kulala, hakuna kitu ya kulala, hakuna kitu ninastahili kuwa naye. Sababu wewe unaona mimi saa hii ninakuwa na mali. Tukikaa kidogo, hiyo mali
Naanza kwenda.
inaanza kwenda. Ni kama mali iko na miguu. Hapana. Mimi sitaki kusemea hiyo. Si wewe, sikuangalii wewe madam. Sitaki kusemea wewe. Yaani mimi niko na grudge. Hapana. Mali inae.
Naenda.
Si unaona watu wengine watoto wanakufa. Watoto hawakufi kwa sababu nyingine. Kwa sababu ya kukosa kusamehea. Watoto wanaenda. Mali inaenda. Amen.
Amen.
Hiyo hujui. Hiyo kuja utulize. Sababu ya kukosa kusameheana. Unauzwa. Angalia vizuri. Kukosa kulipa deni unauzwa wewe. Mzee, mama, watoto na mali. Ndio naona watu wengine wakienda kufika uzeeni, unakutaka mtu hana kitu. Sababu kijana yangu akaninyang'anya shamba. Si akule hiyo. Kwani shamba anapeleka wapi? Kula hiyo shamba. Sijui akanifanyia nini. Ndio ukiangalia wamama wazee na wazee kwenda hosi, mkuta mzee. Mzee ukisikia ako na kifua kikuu. Bwaha. Si lazima. Kukosa kusemehea. Semehea na wewe. Sababu naona tuko wengi ambao tunaenda tukizeeka. Na wale tunazeeka sijui kama tuna mali. Tuwe wapi? Sababu kila wakati wewe aliuza ile shamba akakula na malaya. Ulikuwa unataka akule na njege. Ndio mambo mengine. Ulikuwa unataka akule na nani? Hiyo ndio inafanya. Unaona hii mnaita kifua kikuu, ni gani nyingine mnaita na Kizungu inaitwa TB. Na ingine
Blood pressure. Blood pressure.
Blood pressure. Unapandisha tu kwa sababu ya hasira. Songa mbele.
Sukari.
Sukari, hasira, hakuna kitu kingine. Ukisikia mimi niko na ugonjwa wa sukari, leta nikunywe gunia moja ya sukari, kwanza niweke kwa mwili. Ninunulieni tu. Hapo nitakamenya haraka haraka. Sababu ninakakunywa kakienda. Kasukari kakunywa kakienda. Yesu alisema ile kitu inakutia unajisi si ile unakula, ni ile unatoka ndani ya. Kwani wewe, nilikula sukari mingi nikiwa mtoto, nilipimwa ni daki. Mimi simtaki daktari, daki. Sukari. Sasa hivi ukiangalia watu wengi hapa wametumwa kwa shetani.
Nataka sukari kidogo. Hata kuna rafiki yangu ndio nisimwambie ni mhubiri, anawekaga kijiko kijiko hapo kwa sukari, anakoroga. Unajua nitamsomea, uulize na wewe walirudi kwa shetani juzi. Unatumbukiza eh? Kwa kikombe ya sukari unaweka hivi. Koro koro koro. Si unaona hata ibilisi anatawala. Nakwambia koroga. Unakoroga nini? Na wewe unajua. Sukari, Yesu alisema ukunywe sukari mingi. Ukunywe mingi. Ile inakushinda. Ile ni tu na magunia. Mimi hiyo hata kila siku nikiamka asubuhi sukari kikombe ngapi? Ninashinda vizuri. Sababu nikukojoa tu nitaenda. Ni kama nikinywa chai, kwani unaonaga ninapelekana wapi? Hata wewe tangu unye ulikunywa chai, si umesonga songa hiyo. Hiyo kanyumba. Na ni chai tu ulikunywa. Mbona hukojoi sukari? Na mbona wewe sukari? Sasa wewe mnaniletea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kujua neno. Ukijua neno wewe unakuwa na afya. Lakini si kudanganya watu, unaweka kijiko, unakoroga, unakoroga, si useme mimi nilifungwa ni shetani. Unaambiwa vile sukari ni mbaya. Mbaya. Hii unaweka hapa. Kila kitu hapa. Ndugu, soma hiyo. Kile kitu unaweka hapa. Naweka hapa kwa mdomo. Uniambie kama sukari unaiweka kwa gunia, unaiweka kwa roho.
And he said, Mark 7:20, and he said, what comes out of a person? I will start from 17. And when he had entered the house and left the people, his disciples asked him about the parable. And he said to them, "Then are you also without understanding? Do you not see that whatever goes into a person from outside, do you not see that whatever goes into a person from outside cannot defile him, since it enters not his heart, but his stomach, and is expelled? Thus he declared all foods clean."
Amen.
Amen.
Yesu anajua hiki. Musa, wewe ulikuwa umefungiwa mambo nyingi. Leo tutakaa chini uniambie umefungiwa nini. Nataka ufungue leo ile kitu ukuli ni ile ya choo tu. Ingine yote tuweke kwa mwili. Tuwe na afya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chakula akasema nini inakutia unajisi?
And he said, verse 20, "What comes out of a person is what defiles him.
Yes.
For from within, out of the heart of a man, comes evil thoughts, sexual immorality, theft, murder, adultery, coveting, wickedness, deceit, sensuality, envy, slander, pride, foolishness. All these evil things come from within and they defile a person."
Hiyo tu, hiyo ingine, hii chakula ingine yoyote weka kwa hiyo tumbo. Na ukiulizwa mwambie Yesu ndiye alisema.
Yes.
Usije ukisema jina lako, sema Yesu alisema ile kitu ninaweka kwa mdomo inaenda kwa tumbo na imeletwa ikawekewa kwa ofisi pale. Hiyo kwa ofisi ukienda ndio hiyo takataka yote ulikula. Kwa hivyo hata ukisikia magurume ikienda huko, mtu alikula chakula kizuri. Ndio unasikia magurume huko ikiteremka. Eh? Kama ni uchaguzi, choo ya 30 feet au 50, ulikuwa unasikia huko chini, twa, unasema yako imefika.
Jesus declared all foods clean.
Amen. Nataka tuombe.
Amen.
Mungu awabariki sana, sababu pengine umepata kitu lakini usichanganywe ni shetani. Wewe ndio uko na hiyo shahidi ako anajua wewe si wa Yesu, kwa sababu anakaa kila wakati ni mzozano, kila wakati ni mzozano. Mnazozana na nani? Kila wakati anakuambia huyo, mbona humwambii na wewe? Wewe ndio nitang'oa leo. Ukianza kung'oa ibilisi, utamng'oa mpaka uwe na furaha. Wacha nikwambie, hatucheki ati kwa sababu tunataka kucheka. Ng'oa huyu, mimi sina shida na wewe. Ng'oa hiyo na hiyo na hiyo. Ukuta hata unakaa usalama. Hata wewe unafurahia. Sababu unajua hakuna. Sitakuwa na kansa. Sijui ni gani inasumbua watu. Sitakuwa na kansa. Itoke wapi? Ako na Ndio tunamaliza naye. Alafu na wewe atatakuwa na kazi, utoe wapi? Wewe hata kugojeka, kuna mahali imeandikwa utagojeka? Hakuna mahali. Wewe naye saa hii hukunywi maji ambayo haijachambushwa. Mimi lete ile chota pale. Kwanza si unitatai inahitaji kikombe ya maji. Na ukiwezekana uchote karibu na choo, mahali imenukiliwa ni choo. Uone vile nitakaraua. Ngoja nitakakunywa. Sio choo. Karibu na choo. Nitakarangua. Kwa sababu nafurahia. Ninajua kitu yote hakuna kinatia unajisi, lakini huko watu wametoka. Angalia Ayubu alishtakiwa. Umempatia utajiri mwingi. Ndio anasimama na wewe. Na Mungu akaangalia akaona, na ni kweli pengine. Akamwambia nimekupea lakini usiguse roho. Nani mwenye kupeana? Ni Mungu. Yule Mungu mwenye kuleta magonjwa, mkiona hamuelewani, wewe magonjwa ndio hiyo. Chukua hiyo kulaga, ndio unapewa hiyo ukikula kama ni mswaki ya kusafisha meno. Bwana awabariki na atubariki tukiwa pamoja. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Ninajua wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ndio mkuu wa wakuu, na hakuna mwingine awaye kama wewe. Wewe ni mwenye msamaha, na ulituambia sisi tusameheane ili nasi tusamehewe. Ukatuambia tukikosa kusameheana, hata sisi wenyewe hatutasamehewa. Bwana tujalie, kwa sababu tunazingirwa ni mashahidi wengi. Kweli Ibilisi anajua mimi siko, wewe na wewe kwako roho yako inajulikana, wewe huko, kwa sababu umetuambia yoyote atakosa hiyo utakatifu hatamuona Bwana, hatamkaribia. Na ukweli tukijiangalia sisi wenyewe, tunaangalia kila mtu anajikuta wakati anaingia kwa majaribu, anaingia anaanguka na anaanguka kabisa, hakumbuki haya yote yalitoka ndani ya roho yake, kwa sababu mtu akiingia kwa majaribu, Biblia inatuambia ukistahimili katika hiyo majaribu utapewa taji la uzima. Na kwa sababu mimi sijui, sijielewi, ndio maana ninakaa na mambo ambayo haieleweki. Mungu anapigana nami mpaka tu wakati nitaenda wote au wakati ataniondoa ulimwengu huu, kwa sababu nami sitaki kuashiria dhambi. Ninakuomba kila mmoja wetu ukamwezesha kuashiria dhambi, kusameheana na kutubu, ili nikitubu tunakaa vizuri na wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru nikijua msamaha wako wa dhambi hata wa leo unasimama. Wewe ulituambia tuende ulimwengu huu tuhubiri habari ya dhambi na msamaha wako. Wa leo nimehubiri habari ya dhambi na msamaha wako, ili kila mmoja aashirie ule mwingine, ule mwingine aashirie yule mwingine, ili katika roho zetu tusiwe ati ni ibilisi, tunaongea tu habari ya ibilisi. Nayo wakati unakuja kutembelea usiku, unatubarikia yaliyomo ndani ya roho zetu. Ninakuomba wa leo, ikiwezekana, Baba wetu utuwezeshe kujielewa vizuri, tusikubali jiwe litue kabla hatujasameheana. Usikubali ibilisi kweli apatikane ndani yetu, kwa sababu kosa kusameheana, ibilisi anajijenga, anaendelea kujijenga, mna mpaka ananyakua nyumba yote. Wewe Yesu unajikuta hata wewe hata ushuhuda hata nini unakuta hajua. Thank you Lord.